Karibu kwa mara nyingine tena katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi vya afya. Hii ni MWANGA 1 TV. Leo nimewaletea somo moja zuri sana ambalo lina uwezekano mkubwa kabisa wa kutibu maradhi ya mwanadamu. Si jingine bali ni nyanya kama inavyoonekana hapo. Watu wengi wamekuwa wakifahamu nyanya kama kiungo cha kunogesha mboga. Lakini sanjari na kuifahamu nyanya kama kiungo cha kunogesha mboga, lakini nyanya imebarikiwa kuwa na uwezo wa kuweza kutibu magonjwa mbalimbali katika mwili wa mwanadamu. Nyanya ina uwezo mkubwa sana, tukianzia na nyanya yenyewe, pili majani na hata kikonyo chake. Sasa nyanya inatibu maradhi ya aina gani? Kwanza kabisa, kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza kabisa, hakikisha usisahau subscribe kisha ruhusu alama kengele ili kila utakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Tuendelee. Kama nilivyotangulia kuambia kwamba leo tunajifunza kuhusiana na nyanya, na nyanya imebarikiwa kuwa na uwezo mkubwa wa kutibu maradhi ya binadamu. Mungu ametupatia miti, mimea, matunda ili viweze kutusaidia sanjari na kutupatia chakula, lakini pia tuweze kupata nguvu na kupata kinga na dawa madhubuti dhidi ya miili yetu katika afya zetu. Sasa leo tutajifunza kuhusiana na nyanya. Kwanza tutambue nyanya inatibu maradhi ya aina gani na ni nyanya ya aina gani. Nikutoe hofu ndugu mfuatiliaji na msikilizaji wa MWANGA 1 TV kwamba tunapozungumzia nyanya hapa tunazungumzia ni nyanya aina yoyote. Nyanya aina yoyote. Ila leo tutajifunza kuhusiana na majani ya nyanya. Hatutajifunza kuhusiana na tunda la nyanya, ila tutajifunza kuhusiana na majani ya nyanya. Sasa majani ya nyanya yana uwezo wa kutibu sikio. Ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa MWANGA 1 TV, na kuomba uwe makini zaidi katika kuifuatilia ili pindi utakapotumia tiba hii iweze kuwa ni tiba nzuri katika tatizo lako hilo linalokusumbua. Jani la nyanya lina uwezo wa kuondoa tatizo la sikio. Hapa tunazungumzia sikio lililoziba, sikio linalouma, sikio linalotoa usaha, sikio lililo na jeraha yaani kidonda, na sikio linalowasha. Magonjwa yote haya ya sikio yana uwezo wa kutibiwa na jani la nyanya. Sasa unawezaje kujitibu kwa kutumia jani la nyanya na sikio lako liweze kurudia katika hali ya kawaida, liweze kuondoa maumivu, liweze kuondoa tatizo lolote lililomo katika sikio ikiwemo kidonda, kuziba, yani liweze kuzibuka? Unatumiaje au unafanyeje? Jinsi ya kufanya sasa. Hakikisha kitu cha kwanza kabisa umepata majani yako ya kutosha. Hayo ni majani ya mti wa mnyanya au majani ya nyanya. Hakikisha umepata ya kutosha. Baada ya kupata majani ya kutosha, yasage katika blender yako. Kama utakuwa hauna blender, chukua uweze kutwanga. Baada ya kumaliza kutwanga majani yako au kuyasaga, tayari tunachokihitaji hapa ni ile juisi yake tu, yani yale maji yatakayotoka katika yale majani. Kama utakuwa umetwanga, baada ya kumaliza kutwanga, chukua yale majani ambayo tayari umekwisha kuyatwanga uweze kuyakamua. Yakamue vizuri upate juisi safi kabisa, juisi ambayo ni nzuri, ambayo inafaa zaidi katika kutumika. Usichanganye na kitu chochote, ndugu msikilizaji na mfuatiliaji. Usichanganye na maji. Chukua maji tu ya mnyanya mwenyewe, yaani maji uliyoyakamua kutoka katika majani ya nyanya. Baada ya hapo, baada ya kusha kukamua, chukua weka katika kifaa chako au chombo chako ambacho ni kisafi zaidi. Baada ya kuweka, basi chukua dondoshea katika sikio lako lenye tatizo ambalo unajua kwamba ndilo Sikio lenye tatizo, chukua hayo maji uweze kudondoshea, weka matone mawili asubuhi, mchana na jioni, yaani mara tatu kwa siku, ambayo ni sawa na 2 mara tatu kwa siku, matone mawili. Baada ya kuweka ni siku moja tu utaona sikio lako linaanza kurejea katika hali ya kawaida. Tumia tiba hii ndani ya siku 5 ili uweze kuondosha tatizo hilo moja kwa moja na isirudie. Lakini ndani ya siku moja utaona matokeo yanaanza kubadilika na kuelekea kwenye hali nzuri. Baada ya siku 5 tatizo lako lote litakuwa limekwisha. Tumia tiba hii iweze kukusaidia nawe uweze kupona na kuondokana na tatizo hilo la sikio linalokusumbua. Kumbuka Mungu ametupatia mimea iweze kuwa tiba, na mwili haujengi kwa matofali, hujengwa kwa vyakula, mimea, matunda na maji. Kama tutatumia kwa makini, tatizo hilo litakuwa limeondoka. Na ukumbusha pia usisahau subscribe kisha ruhusu alama kengele ili kila tutakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Nikutakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vyetu vijavyo, na Mungu akusaidie nawe utapona.